Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwanamtabibu Sultan Mitimingi, ni mtabibu wa tiba asili na dua pia. Ni bingwa wa maradhi mbalimbali, ni bingwa wa matatizo ya kulogwa ya kishirikina. Wewe ndugu yangu na majini, kama unasumbuliwa na majini, unalala unaota manjozi ovyo ovyo, hujui njozi zako zinamaanisha nini, basi nipigie ili uweze kupata ufafanuzi wa njozi. Ila tufahamiane, unaponipigia kujua njozi lazima utoe chochote. Siwezi kukwambia njozi yako tu. Wengi walio wengi wananipigia tu, naomba niangalizie hizi njozi, kuna njozi nimeota na hizi. Hapana, kama wewe si mgonjwa wangu ambaye sijawahi kukutibu, basi siwezi kukudadavulia njozi zako, ila kama wewe ni mnani wangu, basi niambie, nitakudadavulia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimtangulize Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumshukuru yeye. Yeye ndio mfalme, yeye ndio kila kitu, yeye ndio jabali, yeye ndio kanipa huu ufalme wa kutibu watu na wanaweza kupona. Yeye ndio kanipa huu ufalme wa kutibu watu na wanaweza kupona. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mgonjwa, mimi ni Sultani Mitimingi. Nisikilize maradhi ninayokusudia. Unasumbuliwa na jini. Unasumbuliwa na majini, unahitaji kuyatoa yatoke, basi nipigie simu yangu ukiwa nchi yoyote, ndani ya nchi au nje ya nchi. Unasumbuliwa na maradhi, miguu kuwaka moto, miguu kuuma, miguu kufa ganzi, mwili kucheza usipokuwa na sababu. Ukumbuke ndugu yangu, kama ni mwili unakucheza, kama ni mwili unakucheza bila sababu, unasikia katika kiungo tofauti tofauti, viungo vinacheza, basi ujue ni dalili ya mashetani, ni dalili ya majini. Inaweza kuwa una jini. Kwa hiyo ujue kabisa wewe una jini. Unaweza ukahisi hapa panacheza, kesho panahisi hapa panacheza, kesho kutwa hapa panacheza, wewe bila kujua ni nini. Unajua mimi nacheza tu. Ndugu yangu, kaa na kujua, kaa na kuelewa elimu yote. Kuanzia leo ujue ni hayo ni majini ambao yanakusumbua. Pale pale ukumbuke kuna majini wazuri na majini mabaya. Kuna majini wazuri na majini wabaya. Basi ndugu yangu, popote ulipo, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Japani, uwe Uarabuni, uwe Omani, uwe Iraki, uwe Katari, uwe Dubai, uwe Barcelona, ndugu yangu, nipigie kwa namba zangu, nicheki katika WhatsApp, nicheki katika Imo. Mimi napatikana, namba zangu zipo hapo, nitazitoa mbele, nitazitoa hapo, basi unaweza ukazitumia na ukaweza kufanikisha. Umeona, wewe unaosumbuliwa, unafanya biashara, biashara haifanyi, yani unapata fedha, fedha unajua zinapoelekea, unapanga mipango yako kwamba nikipata hela hii, kama unafanya kazi au biashara, unapanga mipango yako, nikipata pesa nifanye jambo fulani, basi na ile jambo halikamiliki. Pesa ukipata, matatizo yanaingia, mara nyumbani mke anaumwa, mara mtoto anaumwa, basi hiyo yote ni dalili ya usuda. Dalili ya usuda, basi unaweza ukanipigia simu mimi niweze kukusaidia kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alichonijalia. Kwa hiyo kama una maradhi, unafanya biashara, biashara unaoifanya wewe pesa uzioni ndugu yangu, yani pesa unazikamata kabisa, pesa hizi, umeona, pesa unazikamata, lakini ukianza kuzigawa, umeona, ukianza kuzigawa tu wewe ndugu yangu, basi pesa zinakata hapo hapo, yani unakuja kujikuta umebakia mkononi, umebakia mkononi una chochote, umebakia una chochote mkononi, umeona. Basi ujue wewe una maradhi. Maradhi hayo yanaweza kuwa ya upepo mbaya au majini au una jini au una kifungo ama una kifungo, unaona, au una kifungo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unataka kuoa, kila unapotaka kuoa mke, umeona, mke yule, kuna chochote kinatokea. Unajua kuna kuoa kuna mtihani, unaweza ukapeleka kila kitu hadi na mahali na ndoa ikavunjika. Basi wewe ndugu yangu jielewe, au mambo yanavurugika, mipango umepanga vizuri, mambo yanavurugika, basi jielewe kati Yani mmoja hayuko sawa, hayuko sawa kimwili, nyota yake itakuwa imefungwa au iko chini au imewekewa usda au ana jini, inaweza ikawa jini bahari ama jini maana bahari ama maana au jini mahaba. Jini mahaba ni tatizo la watu wengi, linawakumba watu wengi wa kiume ama wa kike. Basi ndugu yangu, kama unasumbuliwa na jini mahaba, nipigie simu ya Rabbi kwa uwezo wa Allah. Wewe ukinipigia, Mwenyezi Mungu ananitia nuru, ananitia baraka, ananitia nguvu na kutibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyonijalia. Ninakwambia ninakutibu, maana nimeshatibu wengi. Wale wanaonifuatilia katika kipindi changu, wale wanaonipigia simu asubuhi, jioni, mchana, usiku, wale walioweza kuniambia ni watibu, wako mbali nje ya nchi, wako mbali katika mkoa huu, katika nchi hii, mikoani tofauti tofauti, wanajua shughuli, wanajua kazi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu, alionijalia Mwenyezi Mungu kuweza kutibu watu mafanikio. Wananipigia kwa kweli, wananishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi nawashukuru sana, na wanaweza unaona, wanaendelea kunipigia simu, wanaendelea kunitumia vizawadi vidogo vidogo, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na Sultani anawapenda sana, Sultani anawapenda sana tena sana. Muwe na moyo huo, na mimi niwe na moyo wa kuweza kuwasaidia kwa dhati, maana hii ni kazi, ni wito, tunasema ni wito, maana Mwenyezi Mungu ndo anaopanga fulani uwe hivi, fulani uwe hivi, fulani awe hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanijalia mimi niwe msaada kwa wanadamu wenzangu kwa elimu ndogo aliyonijalia ya kuweza kutibu, basi hiyo ndo tunapeana. Kwa hiyo ndugu yangu, unatafuta kazi upati, una vyeti umerundika, una fani za fani kubwa kubwa upati. Ndugu yangu, unahitaji kwenda kufanya kazi nje labda ya nchi. Ndugu yangu, wewe uko Tanzania, una vyeti vyako, una taaluma yako, basi nipigie ndugu yangu, utafanikisha. Nakupa miezi yako miwili, mmoja umeshaenda kufanya na kazi umepata na watu wamekuita. Yaani ukishafika tukakupa, ndugu yangu, nina dawa mjarabu, nina maji ya Mwenyezi Mungu yaliyosomewa majina 99. Nikikupatia hayo mzee, kwa uwezo Allah alionijalia na dawa nilivyo kamti alikonijalia kukajua kwa ndugu yangu, kale kamti kamoja alikokaumba yeye, nikakupa na kenyewe, nakakwambia katumie. Allahi wallahi, Mwenyezi Mungu ni Mungu mkubwa, Mungu wa rehema. Mwenyezi Mungu amwachi mja wake, amwachi kiumbe wake. Mwenyezi Mungu atakujibu kwa nia nzuri. Usije tu na nia mbaya ndugu yangu, usije na nia ya kumharibu mtu, usije na nia ya kumdhulumu mtu, usije na nia mbavu ovu, unaona basi. Lakini kama unakuja kwa jambo lolote nia nzuri, una nia ya kumdhibiti mume wako halali au mke wako halali, basi njoo, utaona maajabu. Wewe mwenyewe utasema kweli Sultani, nilikuwa nakuona tu katika YouTube yako na kufuatilia elimu yako na kuona unayoongea, lakini kweli nimeamini. Ni sawa na walio wengi wanaonifuatilia, walio wengi ambao wapo walikuwa hawanijui, ila walioweza kuthubutu kunikuja ama kuniambia ni watibu wakiwa mbali, kwa kweli ushahidi wanao na uwezo kwa uwezo wa Allah. Wewe unaosumbuka na uzazi, unaosumbuka na uzazi, mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, uzazi kila ukifanya huku masuala ya uzazi yanakuwa ni magumu, ndugu yangu, hayafanyikiwi, umeshahangaika vya kutosha ndugu yangu, mama yangu, njoo bila shaka, nipigie simu bila shaka, utaweza kupona kwa uwezo wa Allah, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema. Mwenyezi Mungu namshukuru leo mpaka kesho, kwa sababu yeye ndo kanipa uwezo huu. Nina uwezo mkubwa wa kuweza kukupa tiba nzuri na ukafanikiwa kwa uzazi. Na sio mmoja, ni sio kusema nimebahatisha mmoja, wengi mashahidi wamo wanaonifuatilia YouTube, wanaonipigia simu, wale niliowatumia dawa wakiwa mikoa tofauti tofauti, hawajaweza kufika ofisini, waliofika ofisini mimi wananijua, na ndio maana nasubutu kuyaongea maneno haya kwa sababu waliopata tiba zangu wote wamefanikiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru tena na tena na tena, aniendelee kunipa mkono huo wa kuweza kumtibu mtu na kuweza kufanikiwa. Ewe ndugu yangu, unataka cheo kazini, una fani yako, lakini wengine wanapandishwa, wewe upandishwe. Unataka kuongezwa mshahara, wengine ambao unawazidi hata elimu wanaongezwa, wewe uongezwe.
Unataka tukuongeze mshahara, huna cheo, unataka mshahara, una njoo. Unataka kufanya kuzindika mifugo yako, labda mifugo yako mang'ombe na nini, mambo mifugo yako iwe salama, isiwe na mambo ya ajabu, umeona Basi njoo. Unataka kuwafanyika biashara yako liwe duka, basi njoo au nipigie simu katika namba yangu. Tiba utaipata popote, inasafirishiwa, dua linasomwa, unatumiwa tiba hiyo, dua linasoma, umeona, unaelekeza jinsi ya kufanya na mafanikio unapata makubwa tena makubwa tena makubwa sana sana. Kwa hiyo naomba wewe unataka kuzindika nyumba yako, shamba lako, kiwanja chako, ili mambo yaende sawa sawa, basi nipigie, tuje sisi, nije Sultani mtabibu miti mingi, nifike katika himaya hiyo na niweze kuweka elimu aliyonipa Mwenyezi Mungu, uone miujiza. Akigusa mchawi utamkuta kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Akigusa mchawi mshirikina utamkuta asubuhi, kama ni dukani ama shambani anaiba mazao, basi utamkuta. Kama ni nyumbani kwako anakuja kukuchezea, anachezea watoto, analia usiku, unasikia mavishindo makubwa. Ukilala unasikia tii, ukifanya michacha chacha kama michanga inamwagwa, kama upepo unapita mkali usiku. Basi ndugu yangu, kama wamefanya ni sehemu ya kuchezea, ni sehemu ya kujisafishia, basi ndugu yangu, njoo uone nguvu ya ule mti, njoo uone nguvu ya ule mti. Umeona, nitatoa elimu nyingine, mti wenyewe ninao. Mwenyezi Mungu akinijalia leo nitatoa elimu kama 3 au 4 tofauti tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hanijalie uzima, hanijalie afya, Kwa hiyo uone miujiza. Wewe ndugu yangu una mikosi, nyota yako unajua imeshuka kwa kweli. Wewe mwenyewe unajihisi kwamba huu mimi ni mfi, kwa nini nifanye shughuli hii, shughuli hii isiende ndugu yangu? Kwa nini nifanye biashara hii, wenzangu wanafanikiwa, wenzangu wanapata mateja, mimi sipati ndugu yangu, hapa na kifungo, hapa nachezewa. Basi ndugu yangu, nipigie simu. Namba zangu ni nitazitoa hapo mwishoni, na ziko katika YouTube, ziko katika Facebook, ziko katika Instagram. Namba zangu ni nyingi. Ukiona unanipigia unipati, basi nicheki WhatsApp masaa 24 mimi niko wazi. Wewe piga simu utanipata. Ukiona sionekani katika wazi, ujue ni mtandao tu, lakini mimi ninakuwa niko wazi. Ukinipigia simu napokea, ukiona sipokei ujue na shughuli, basi usivunjike moyo. Kuna wengine wananipigia simu wanasema nakuwa sijapokea, basi baadaye wanajua kwa nini sijapokea. Ndugu zangu, nakuwa niko na shughuli, nakuwa naombea watu, nawafanyia shughuli zao. Kwa hiyo unajaribu tena, unapiga tena, nitakupokelea na Mwenyezi Mungu atatia neema, atatia wepesi, mafanikio utayapata makubwa. Kwa hiyo popote ulipo, popote ulipo, nje za nchi za nje, tiba inafika. Wewe nipigie, mimi nafanya shughuli yangu huku, majibu nayaona. Walio wapo nchi za nje, ninawaomba mwe mnatoa, mnasema na wengine wanasikia kwamba ni kweli bwana, sisi tumefanyiwa na mafanikio tumeyaona. Sio mnakaa kimya. Maana yake watu wanafikiri mbali anatibuje? Jamani, tiba haimfuati mtu. Ndio maana wewe unaweza ukatia dawa huko ukasema maneno ikajibu kwa sehemu fulani, ikamwita mtu. Yaani wewe unatoa dawa mtu umuite mpenzi wako, mpenzi wako anarudi. Kwa sababu tiba hata mbali inafanyika. Umeona eh? Kwa hiyo tiba sio eti lazima uwepo hapa, hapana. Mimi hata kama uko mkoa wote ukaniambia nikufanyie huko ulipo, basi nitakufanyia na mafanikio utayaona. Wewe ambaye unahitaji pete ya bahati, pete ya bahati una makusudio, tujuane. Kuna pete za rangi tofauti tofauti. Mfano unazoziona hizi nilizo nazo mimi hapa, hizi ni rangi tofauti tofauti. Hii ina maana yake, hii ina maana yake, hii ina maana yake. Umeona? Na unataka mvuto kuhusu pete, unataka mamlaka kuhusu pete. Pete ina kumaanisha sio pete tu uvae urembo, no. Lazima jamani, nitatoa somo la pete leo, natoa somo la pete vizuri sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anijalie, nitatoa somo la pete pia. Nikitoa hilo somo la pete uisome, yani unapofungua mna tabia ya kusoma. Nitatoa kwa kuongea na nitatoa kwa kuandika chini. Kwa hiyo mfuatilie ile ya chini kwa kusoma, kama uelewi ninavyoongea basi soma pale chini, utapata ufafanuzi uliokuwa uko sahihi. Mwenyezi Mungu atakuelekeza kitu sahihi. Pete zimevaliwa na maswahaba. Kwa hiyo maswahaba wamevaa pete, maswahaba wamevaa pete, lakini zamani walikuwa wanajua maswahaba wametembea na fimbo. Nini maana ya fimbo? Kaa na mimi karibu, fuatilia vipindi vyangu vya YouTube, utapata elimu kubwa.
Nini ya maana ya fimbo bakola? Nitakupa hapo. Kwa nini watu walikuwa na fimbo? Maswahaba watembei bila fimbo. Na zamani kwa nini kina Musa walichukua, walinyanyua, waliambiwa na Mwenyezi Mungu, angalia mkononi kwako umeshika nini, wakainua na wakaweza kuwaponya wafuasi, tunasema wafuasi wake wote wakanusuriwa wale viumbe wenzetu. Kwa nini? Kwa nini ile fimbo ilikuwa na nini? Nafikiri kipindi cha zamani walikuwa wanaongea na Allah, walikuwa wako karibu na Allah, Kwa kila mmoja na kalima yake, kila mmoja uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, usipende kudharau mtu, usipende kudharau mtu. Najua kuna wengine wanapenda kudharau mtu. Huyu bwana, ndugu yangu, wewe ndugu yangu, usiolijua kaa kimya, usilizungumzie, usiolifahamu usilizungumzie. Kama wewe unaujua wa mbele, kuna watu tu wanaujua wa nyuma. Yaani namaanisha ukiujua wa hivi, kuna mwingine ataujua wa hivi, sawa? Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye huwa unasumbuliwa na maradhi, usisite kunipigia simu, usisite kunicheka katika WhatsApp. Wewe unataka utajiri bwana, mimi nataka utajiri. Natoa utajiri ndio kwa ajili ya Allah. Allah na mambo bwana. Pesa zipo, Pesa zipo ndugu yangu, pesa zipo ndugu yangu, wala usisite kusema eti pesa hazipo. Kwa ajili ya Allah Baba tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema. Ukiwa na uwezo wa kufuata alivyosema, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Mimi ndio mtabibu Sultani Miti Mingi. Wewe nakuja siku moja mtu ananiuliza eti wewe umefanikiwa vipi? Kwa nini unatuambia mimi nimeletwa kutibu mtu? Kwani mtu anapokuwa kapata elimu fulani, wewe unajua kafanikiwa vipi? Kapata elimu fulani, mfano iwe shekhe au imamu au iwe mchungaji au nabii aina yoyote, wewe unajua kaupataje? Kila mmoja anaitwa na Allah kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia, kila mmoja jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyomsaidia. Kwa hiyo usipende ndugu yangu kudharau dharau watu, usipende ndugu yangu kusema sema watu. Kama una tatizo ndugu yangu, nitafute tusaidizane. Mimi ninachokijua nikupatie wewe kwa ujizini ya Allah. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niko pamoja na wewe, mimi niko pamoja na wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kujua tiba, kujua miti, kupata elimu ya miti, kupata tiba kwa ajili ya majina yake yeye Allah. Majina 99 ukiyatumia vizuri unapata ufalme, ukiyatumia vizuri unapata utajiri, ukiyatumia vizuri ninajua elimu kubwa kubwa. Nitatoa elimu kubwa kubwa, nitatoa elimu ya majini, uwe na jini yupi, jini gani muite, au aweze kusaidia katika mambo gani, katika muda gani. Kwa hiyo yote elimu ninayo, na kama unahitaji wewe nikupatie, sema. Kama unahitaji nikupatie kiumbe ambaye akufanyie shughuli, akufanyie shughuli unayoitaka wewe, basi unanitafuta kwa jina hilo, tutamwita kwa uwezo Allah, atakuja. Karibu sana katika ofisi, karibu sana katika ofisi hii. Ndio ofisi ya Sultani Mtabibu Miti Mingi. Kwa hiyo karibu, ukiwa mkoani Tabora, Cheo, kuna ofisi yangu hapo. Ukivuka Cheo tu kidogo, kuna ofisi yangu ya Mtabibu Sultani Miti Mingi. Ukiwa Kahama, karibia na Ilogi, karibia na njia panda ya kwenda Geita, kuna ofisi yangu ya Mtabibu Sultani Miti Mingi. Ukihitaji unanipata. Ukiwa Dar es Salaam, Afrikana Mbezi Beach, kuna ofisi yangu, karibu sana. Ukiwa Manyara Babati, karibu na ziwa Manyara, hapo kuna ofisi yangu. Ukifika hapo unahudumiwa, hata kama sipo watu wapo wanakuhudumia. Ila kama una shida kubwa sasa ya kuonana na mimi au unahitaji kuhudumiwa, lazima nisiagize nihudumiwe na mimi tu, basi karibu sana. Nipigie simu kwa namba zifuatazo, nisikilize kwa makini. Hizo namba zote zina kasoro moja haipatikani, nitakwambia haipatikani, ila kwenye WhatsApp ipo, na zote zingine zote nakutajia zina WhatsApp. Nisikilize kwa makini, nitazisoma taratibu Taratibu nawe uzisikiliza na nitaziandika chini ya hapo. Mwe mna tabia ya kusikiliza na kusoma. Umeona, unasikiliza, ukifika mwisho unafuatilia, ukifika unafungua, unasoma. Usisahau kusubscribe. Mtu yoyote wewe subscribe, umeona? Subscribe hapo ili unanifuatilia, unafuatilia vipindi vyangu, elimu utapata nyingi. Na sasa hivi najikita na kutoa elimu. Nitakuwa natoa na elimu, ukiweza jitibie huko ulipo, utaweza kufanikiwa. Nitatoa elimu ya majini. Kwa hiyo subscribe hapo, jini gani, jini gani wa utajiri, jini gani umuite, umuiteje, umnunulie nini, wakija uongee naye vipi, hivyo vyote nitatoa. Kwa hiyo nisikilize, natoa namba zangu. Ukiwa nchi aina yoyote, nchi aina yoyote, chukua namba yangu hizo, basi uweze kunipigia, uweze kunicheki katika WhatsApp, uweze kunicheki katika Imo, unaweza kunipata. Sultan Mitimingi.
Moja, mbili, tatu.
Namba alama ya kujumlisha 2 5 5 7 4 6
Sasa hivi tunakaa. Sasa hivi nitakuwa na furaha.
0 7 0 6 6 7. Ina WhatsApp hiyo,
Subiri, niache raha zangu.
ina WhatsApp hiyo, ni namba yangu ya Voda, ya Voda hiyo, ya Tigo, alama ya kujumlisha 2 5 5 5
Sasa wewe ndala wewe.
0 no 7 5 3 26 61 61
Subiri na moja mara moja nakwambia.
3 9. Hiyo ina WhatsApp tu, hiyo ina WhatsApp tu. Umeona, ila baadaye itakuwa inapatikana, ila sasa hivi haipatikani, ila baadaye itakuwa inapatikana baadaye, ila yenyewe ina WhatsApp tu. Tunakuja ingine ya Tigo,
Kibao.
alama ya kujumlisha 2 5 5 6 7 2 5 5 8 8 6 9. Hiyo na yenyewe inapatikana. Kwa namba zangu zozote ukiziona hapo, ukiingia kwenye, ukihitaji kwenye WhatsApp kama uko nje ya nchi, nimezitaja kujumlisha kwa sababu za watu wa nje. Watu wa nje ndugu zangu, basi ni hivyo. Ila kama mtu wa Tanzania, basi utaanza na sifuri hizo hizo, utaanza na sifuri, utatoa zile 255 unazitoa pembeni, unabakia na hizo zingine, utanipigia, utanipata ukiwa mkoa aina yoyote. Ukihitaji nifike katika sehemu yako, basi tutawasiliana, nitakuja, tutasaidizana, ninachokijua nitakupatia kwa uwezo Allah alivyonijalia. Ukiwa nje ya nchi usisite kupiga. Ukiwa nchi ya aina yoyote, wewe ndugu yangu, ukiwa nchi aina yoyote usisite kutokunipigia. Nipigie kwa njia ya WhatsApp, nipigie kwa njia ya Imo, utanipata hewani. Na ukiona umenipigia hujanipata, jaribu tena baadaye, nitapatikana ujue mtandao, lakini nakuwa wazi. Ukiona umenipigia umenipata ndugu yangu, sijapokea, basi nilikuwa na kazi, jaribia tena baadaye, utanipata, nitapokea simu na tutaendelea kuwasiliana, tutasaidizana. Mamangu, dada yangu, wewe unasumbuliwa na uzazi, uzazi unakusumbua mno, umezunguka kuna kule, au ulishazaa mtoto mmoja au wawili, unahitaji uzazi ukagoma, ama hujazaa kabisa, ama ukizaa mimba inatoka, basi usisite kutokunipigia. Allah, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtabibu Sultan Mitimingi.